Juja, days after movement activities were paralyzed in most parts of Juja following the heavy El Nino rains that continue to pound the area. Kiambu County government has begun efforts to unclog the water outlets to prevent continuous flooding. Now, residents who spoke to journalists blamed the mess on a strained drainage system that cannot handle water generated from various roads.
Imeingia mpaka kwa nyumba, mabarabara zimeharibika. Tunaweza omba tu tuwekewe na MCA wetu, sababu tulimchagua, atuwekee drainage, atutengenezee hii mabarabara, hii maji yote iblokiwe kutoka pale juu, ndiye tusaidike.
Tangu mvua ianze kunyesha, kumekuwa na matatizo hapa na pale kwa sababu ya mafuriko, barabara kujaa maji, wengine hata kuhamishwa. Lakini wakati huu serikali ya Kiambu County ikiongozwa pia na MCA wetu Mr. Mucheke, Honorable Mucheke, imeanza kufanya kazi na tumeona kazi mzuri ambayo imeanza kufanya. Saa hii mitaro imeanza kutengenezwa na maji imeanza sasa kwenda vizuri, na sasa mafuriko imeanza kupungua.
Kwa zile pillars za association yetu, mojawapo ni mambo ya environment ambao inashughulika saa hii, na tumeshukuru kwa sababu hata barabara pia tutaweza kuwa uchukuzi itakuwa mzuri na hakutakuwa na tatizo lolote.
Women have called for financial and other logistical support if they are to win enough political